Nani kama Mungu? Nani kama Baba mwenye uweza? Nani kama Mungu? Nani kama Baba mwenye uweza kama Mungu? Nani kama Baba? Haleluya!
Leo ni siku ya kipekee. Weka masikio yako vizuri na dakika chache za kuachilia neno la Mungu, na kuna jambo linaenda kutokea katikati yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kila mahali Yesu alipopita alitenda mema, na leo atatenda mema kwenye ibada hii. Haleluya! Na ataendelea kututendea mema siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andaa moyo wako, uweke vizuri napoenda kuliachilia neno hili, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Baba, ninaomba kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu naenda kuliachilia mbele zako na mbele za watu wao ulionikabidhi kama tu msimamizi au kama tu mwangalizi wa hapa duniani na kuwapa maneno yaliyo bora kwako. Leo ninaenda kuwasikizisha maneno yanayosema neno la maarifa au kiini cha tahadhari, kitabu cha Mhubiri 5, kitabu cha Mhubiri 5, twende ule mstari wa kwanza.
5.
Kitabu cha Mhubiri 5, kama umefika pale 5.
Jitunze mguu wako uendapo
Aha. Maneno ya Mungu yanasema jitunze mguu wako uendako.
nyumbani kwa Mungu.
Unapoingia nyumbani mwa Mungu, jitunze miguu yako, au kwa maneno mengine uwe mwangalifu. Sema uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu wa nini? Angalia namna ya moyo wako ulivyo, angalia namna ya macho yako yameona nini, angalia namna ya roho yako, angalia namna ya mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. Sema ili usikie. Kwa hiyo unapoingia kwenye nyumba ya Bwana au kwenye mahali ambako neno la Mungu linaachiliwa, jitahidi, anasema jitahidi, maana ni heri kukaribia ili usikie. Si vizuri kusitasita wewe ambaye uko majumbani. Ni vizuri ukaribie kwenye neno la Mungu ili usikie, kwa sababu kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Sijui kama nasema na mwanadamu hapo. Kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Kusikiliza ni upuuzi kwao, kwa sababu ni sikio la nje, ni sikio la nje. Lakini yule anayesikiliza ni anayesikia ni badiliko la moyo. Sema badiliko la moyo. Au huyo mtu anayesikia anapata mng'ao wa Kristo ndani yake. Walio wengi ni watu wanaosikiliza, maanake ni makelele kwao. Haleluya! Tena wengine utakuta anashangilia hey! Akiambia pokea funguo, anaanza kusema hey! Akitoka pale funguo anayo kapokea, na gari yenyewe ajui hata namna ya kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi walio wanasikiliza, wanaposikiliza wanapiga makelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasikiliza, haya sasa ni wakati wa kuruka, sijui kuruka maji au mafuta sijui. Wakisharuka wanashangilia, wanaona mambo yao wameyaacha. Ndugu yangu, uingiapo kwenye nyumba ya Bwana au kwenye kanisa la Mungu, jitahidi usikie, pata badiliko la moyo. Usitoke mtu akikuuliza kwamba umetoka kwenye ibada ukashindwa kusema. Kumbuka neno langu limetoka kwenye kitabu cha Mhubiri 5, unaweza ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 12, lakini nimeanza mistari michache inayosema jitunze, yani uwe mwangalifu, uwe mwangalifu au chukua tahadhari. Maneno ya Mungu yanapoachiliwa kwenye masikio yako, usifikirie ni kwamba kitu cha mzaa. Haleluya! Usifikirie kwamba ni kitu cha nini? Cha mzaa. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. Ni heri Kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya mpumbavu, kuliko kutoa nini? Kafara ya mpumbavu. Anaposema kafara ya mpumbavu ni kafara aina gani? Inawezekana umetoka nyumbani ukusema vizuri na jirani yako. Aha. Inawezekana umetoka nyumbani hauna amani na yule mtu mliogombana jana usiku, alafu mchungaji anaposema huu ni wakati wa kutoa sadaka, wewe ni wa kwanza kukimbia, eh? Unakimbia kwenye kikapu cha sadaka. Biblia inasema uwe mwangalifu kusikia, sio kusikiliza. Tujihadhari, maana ukitoka ukiwa namna hiyo unatoka kwenye uwepo wa neno la Mungu. Ukiulizwa kwa nini imekutokea hivyo au wewe umesikia nini, huna badiliko. Jihadhari, jitunze. Haleluya, jitunze mtu wa Mungu. Jitunze, jitunze. Mhubiri.